Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Wanaume wa Katoliki, nguzo imara ya hekalu la Bwana. Leo kanisa letu lina ugeni. Nadhani mnaweza mkasikia sauti zilizoshiba. Leo ni neema katika parokia hii. Wapendwa taifa la Mungu, Mwenyezi Mungu ameongea nasi katika maandiko haya matakatifu tuliyoyasikia. Katika somo la kwanza na katika Injili, ujumbe ni ule ule, ujumbe wa matumaini, kuonesha kwamba namna gani sisi tuko dhaifu, namna gani sisi tunahitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu katika kutenda. Sisi wenyewe hatuwezi kwa nguvu zetu. Katika somo la kwanza, Nabii Ezekieli akiwa utumwani Babeli pamoja na wale Wayahudi kutoka kusini ambao walitekwa na kuharibiwa mji wao na kupelekwa uhamishoni Babeli, leo anawatia matumaini. Anawaambia jinsi Bwana atakavyowakomboa na kuwarudisha katika nchi yao, nchi ile ya ahadi aliyokuwa amewapa tangu mwanzo. Anawaambia mtastawi tena kama mwerezi, mtachanua tena na tawi lenu kila mmoja atapenda kukaa. Ndiyo matumaini anayowatia wana wa Israeli. Lakini katika Injili ni ujumbe ule ule. Bwana wetu Yesu Kristo anafundisha juu ya ufalme wa Mwenyezi Mungu. Anatoa mifano miwili juu ya yule mpanzi anayepanda na kuacha mbegu kuota yenyewe. Lakini mfano wa pili ndio unaendana zaidi na somo la kwanza. Ile mbegu ndogo ya chembe ya haradali inavyokuwa katika unyonge wake huo, inakuwa inastawi katika unyonge, na Mwenyezi Mungu anainemesha. Ndege wa angani wanatua katika matawi yake, wanapata chakula chake. Ni mbegu ndogo sana kuliko mbegu ya mchicha, lakini inatoa mti mkubwa, mti wa kupendeza, mti wa kuvutia, mti wa kupendwa kukaliwa na watu. Ndiyo huo kukua katika unyonge na kuelekea katika uimara. Ndugu zangu, leo tujifunze nini? Tuwe na ujumbe gani? Ujumbe wetu wa leo, usiwe mnyonge, usikate tamaa, kesho yako ni nzuri, kuwa na matumaini. Usiwe mnyonge, usikate tamaa, kesho yako ni nzuri, kuwa na matumaini. Mwambie mwenzako, usiwe mnyonge, usikate tamaa, kesho yako ni nzuri. Mwambie mwenzako, kesho yako ni nzuri. Ndiyo ujumbe tunaotiwa leo. Unapotoka hapa, ueneze kwa ndugu zako, kesho yako ni nzuri, usikate tamaa. Mwenyezi Mungu anatupatia ujumbe huo katika Dominika ya leo. Mara nyingi tumekuwa watu wa kujiuliza haya tunayoyafanya, kwa nini wakati mwingine sala zetu hazijibiwi kwa wakati? Mwenyezi Mungu anayo saa yake ya kujibu. Katika mifano hii miwili aliyotupatia, mfano wa kwanza wa huyu mpanzi anayemwaga mbegu juu ya nchi akawa akilala. Fundisho lake ni kwamba sisi tuna uwezo mkubwa, uwezo wa kufanya mambo mengi, lakini tunapoyafanya mambo hayo si kwa nguvu zetu. Anayetuwezesha ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Huyu mpanzi unaona anamwaga mbegu, anaondoka, hajui nani anastawisha, lakini anarudi kuchukua mavuno. Tunaaswa kutenda, tunaaswa kufanya kazi, tusikate tamaa. Ndivyo ufalme wa Mungu unavyostawi.
Wetu ya kumwaga mbegu, tunamwaga, tunasia mbegu, tunasia mbegu, au tunalala tu, tunasali kukesha, tunasubiri Mwenyezi Mungu astawishe na mchicha. Yaani uamke ukute shamba lako limejaa mchicha, hujaweka mbegu. Uamke ukute watoto wako wanatoka kusoma, hujawapeleka shule. Uamke ukute gari limepakiwa mbele ya nyumba yako, hujaliagiza. Ndiyo miujiza ambayo sasa tumeangukia, ndiyo miujiza ambayo tunatafuta. Tunawasikia sikia huko, tunawasikia wanasema jiko langu la gesi halijaisha gesi miaka 3, nibandika picha ya mchungaji. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wewe umeweka jitihada gani? Umesia mbegu zipi? Lakini katika mfano mwingine wa chembe ya haradali, Mwenyezi Mungu anatuonyesha jinsi tulivyo wanyonge. Sisi ni dhaifu. Sisi ni dhaifu. Lakini udhaifu huo tulionao hautufanyi tubweteke. Ndiyo maana nimesema leo uko dhaifu, kesho una nguvu. Kesho yako inakuwa njema. Hii chembe ya haradali pengine ilikuwa ni nyonge sana, kwamba ikitiwa katika ardhi itanyauka, ilivyo ndogo italiwa na ndege, ilivyo ndogo itakanyagwa na watu, lakini imekubali kufa na kuoza ardhini ili iweze kuchipuka, iweze kuchipuka. Na sisi ndugu zangu tunao uwezo mkubwa katika unyonge wetu huo ambao tunadhani tunao, sisi tuna nguvu, sisi tuna nguvu. Yale tunayoyaweza kuyafanya leo katika unyonge wetu, Mwenyezi Mungu anaanzia hapo. Wewe jiulize, umefanya nini? Umeweka jitihada gani katika unyonge wako? Mwenyezi Mungu anaanzia ulipo. Mwenyezi Mungu anaanzia ulipo. Hadi tu anakusubiri, anakusubiri ufanye, yeye aanzie hapo. Wewe umefanya nini? Wakati mwingine yale ambayo tunayaomba tunachelewa kupata kwa sababu Mwenyezi Mungu anasubiri tukamilishe upande wetu. Anasubiri tukamilishe upande wetu. Usipokamilisha yeye hataanza. Yeye hataanza. Hataingia. Jiulize, upande wako umekwisha kuukamilisha? Yale yanayopasa kufanya umeyafanya? Wewe kama Mkristo unayopaswa kuyafanya kama Mkristo umeyafanya? Wewe kama mwanafamilia unayopaswa kuyafanya kama baba wa familia, mama wa familia umeyafanya? Mwenyezi Mungu anasubiri ufanye, yeye afanye upande wake. Pale ambapo unapaswa kuishia, yeye anaanzia hapo. Yeye anaanzia hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tujifunze kutokana na hili mfano huu wa chembe ya haradali. Mwenyezi Mungu katika udhaifu wako anasubiri ukamilishe upande wako katika ule udhaifu ambao wewe unao, naye anaanzia hapo. Naye anaanzia.